Hata sumu ya nyoka ni dawa. Waliosema bania ni mbaya kiatu chake dawa hawakuwa mbali na ukweli. Hakuna ubaya 100%. Lazima itakuwepo chembechembe ya uzuri ambayo licha unatokana na ubaya, manufaa yake yatakuwepo. Sumu ya nyoka ndiyo inayosababisha mauti, na usishangae kuwa sumu hiyo hiyo ndio hutengezewa dawa ya kuokoa aliyeumwa na nyoka. Wasemao husema hakuna kisichokuwa na manufaa au faida. Hata ubaya una manufaa yake. Hujaona mtu anayedhaniwa hana maana na mbaya kupindukiwa akawa na manufaa? Wasemao husema faida ya mtu mbaya ni kutolewa mfano. Kwa hiyo pia mbaya hutumika kwa manufaa ya watu wao, mifano ya watu wabaya. Hapa ni kuwa usidharau kitu na kukipuuza kuwa hakiwezi kuwa na manufaa katika maisha. Huenda ikafikia muda wa kukihitaji kwa njia ambayo haikufikirika. Hivyo haya maisha si ya kupuuza chochote. Utakachoamini si chochote, huenda kikawa ndiyo mambo yote. Hadhari kwenu mnaopenda kubeza, fahamuni kuwa hata sumu ya nyoka ni dawa, na hiyo ndio akiba ya maneno.